Hali ya ukame inaonekana kukithiri kila uchao katika kaunti ya Mandera. Chemichemi za maji katika eneo hilo lililoko kaskazini mwa Kenya na linalopakana na mataifa ya Somalia na Ethiopia zimepungua, huku chache zilizoko zikiwa mbalimbali.
We've carried out massive water tracking from November last year until now. The situation right now has gotten to the extremes. We've started receiving cases of reported livestock death in Lafey and some parts of Mandera West, Mandera South.
Misimu miwili ya mvua imewahadaa na sasa wanategemea msimu unaotazamiwa katika mwezi mmoja ujao. Lakini je, wenyeji na mifugo wao wataweza kustahimili kiangazi kwa muda huo wote kabla ya kupata chakula na maji?
1 month in this drought situation is a very long time. We like to really appeal with extreme sense of urgency if an emergency drought response support can be received.
Serikali ya kaunti inadai kwamba imewekeza pakubwa katika juhudi za kuhakikisha kwamba makali ya ukame yamedhibitiwa tangu mwezi Novemba hadi sasa.
Our planned drought response mechanism has been interrupted with another desperate situation that has come up. Right now, the interclan conflict, thanks to God, is subsiding.
It's very much urgent, and we want the Ministry of Devolution to look into this so that people, at least the lives of the people, and to be able to be assisted with immediate effect, because there have been a lot of conflict in the county, and so people are mainly displaced.
We want to appeal so that we do not start responding when we start seeing mass livestock death and human death.
Mandera ni kaunti ambayo bado inajikakamua kujikwamua kutoka kwenye makovu yaliyosababishwa na mapigano yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 50. Ukame sasa ukionekana kutonesha kidonda upya. Philip Murutu, Citizen Nipashe.